Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imekuwa gumzo nchini Tanzania kutokana na mvutano wa kisheria, masuala ya haki za kibinadamu na athari zake kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Tundu Lissu alikamatwa Aprili 2025 kwa tuhuma za uhaini na kuchapisha taarifa za uongo baada ya kutoa wito wa mabadiliko ya kisiasa katika mkutano wa hadhara huko Mbinga. Baada ya kukamatwa, alifungiwa na kunyimwa mawasiliano na mawakili wake kwa zaidi ya siku 60, hali iliyozua ukosoaji kutoka kwa mashirika ya haki za kibinadamu. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kabla ya kuhamishwa Mahakama Kuu. Mahakama ilikubali ombi la upande wa mashtaka kwa kuficha mashahidi wa jamhuri kwa kutoa ushahidi kwa kificho kwa kutotaja majina yao hadharani kwa mujibu wa kifungu cha 194 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai. Aidha, mahakama ilipiga marufuku matangazo ya moja kwa moja ya kesi hiyo kupitia vyombo vya habari au mitandao ya kijamii, hatua ambayo Lissu alikosoa akisema inazuia uwazi wa kimahakama. Lissu aliamua kujitetea mwenyewe mahakamani baada ya kudai kunyimwa haki ya kuonana na mawakili wake, akieleza kuwa kesi hiyo ni ya kisiasa na inalenga kuwanyamazisha wapinzani kuelekea uchaguzi mkuu. Kesi hiyo imekuwa ikiahirishwa mara kwa mara kutokana na upelelezi kutokamilika. Kwa mfano, tarehe 19 Mei 2025 mahakama ya Kisutu iliagiza upande wa mashtaka kukamilisha upelelezi kabla ya tarehe 2 Juni 2025. Hata hivyo, tarehe 31 Julai 2025 vurugu zilijitokeza mahakamani baada ya wafuasi wa Chadema kupinga kuahirishwa kwa kesi hiyo tena, wakipaza sauti "No reform, no election." Kukamatwa kwa Lissu na kufungiwa kwa Chadema kushiriki uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 kumezua wasiwasi kuhusu hali ya demokrasia nchini Tanzania. Mashirika ya haki za kibinadamu na jumuiya ya kimataifa yameeleza hofu yao kuhusu ukandamizaji wa haki za siasa na uhuru wa kujieleza. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kutusikiliza.